Mike Maliba, wengi wananijua kama Omsungu wa Bareka, mwelekezi Dokotolo Papa Hiran Mugaisi ako pale anahakikisha kwamba kipindi kinakwenda vizuri sana. Ninapa mabingwa walimu wamejongea jongea, wamejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba unapata unachostahili kukipata. Mtazamaji, salia papo hapo, tunaandamana na wewe hadi tamati ya kipindi. Walimu, karibuni.
Asante.
Naam, huyu ni gani mfuatiliaji wa kipindi cha Dawati la Lugha? Aisee, nashukuru sana. Wajua Ubingwa bwana ni miongoni mwa watetezi sana wa Kiswahili hapa tunapozungumzia West Media yote kijumla. Nafikiri Maliba wengi tumekuzoea, nikiwemo mimi na wenzangu pale nje tumekuzoea kama msungu wa Baraka, sio? Unafanya kazi nzuri. Alafu cha ajabu ni kwamba watazamaji wao wanakasumba kwamba unapoijua na kuitafuna sana lugha ya nyumbani basi Kiswahili huwa kigumu. La sivyo bwana. Nafikiri Maliba anatuthibitishia na kutuwekea paruanja kwamba lugha ya Kiswahili anaimanya na anaitafuna kweli kweli, sio?
Alafu pia mwalimu, unajua wengi wanakosea kuona ile rangi yangu ya uzunguzungu, kwa hivyo wanahisi kwamba pana uzungu mwingi sana ndani mwangu. Hapana.
Aha.
Naam.
Na hata hivyo, hata pakiwepo na uzunguzungu hapana tatizo, maana Kiswahili vile vile kimeanikiza mpaka hata huko Uingereza tunazungumzia Afrika Kusini, tunazungumzia hata Ghana. Ni baadhi ya mataifa ambayo wanaenziwa sana, hata kule Ujerumani na Ufaransa. Kwa hiyo hata wazungu, ikiwa wazungu wanazungumza, basi sembuse sisi, bila shaka.
Asante, asante,
Naam, shukrani. Sasa sijui kati ya mimi na wewe, wacha mimi nikualike, nikukaribishe rasmi. Karibu.
karibishe. Asante, asante mwalimu.
Na kukaribisha kwenye kipindi cha Dawati la Lugha. Kwa hiyo nafikiri wataendelea kukuona na kwa manufaa, kwa minajili tu ya kukuza na kustawisha lugha ya Kiswahili. Mimi naitwa Kaka Fred, nafikiri sio mgeni sana kwenye nyuso za wengi, na vile vile tunapozungumzia upande wa redio tumekuza huko Kiswahili na tunazidi kukikuza bila shaka.
Asante. Tuna mwalimu mwenzetu pia, labda ajitambulishe kabla ya kung'oa nanga.
Asante. Naitwa Mwalimu Mulisia Asman. Lakabu yangu ni Mulungizi, jina ambalo nilipewa nikalikubali. Asante. Hapa West Media mimi si mgeni. Nimekuwa hapa katika makuzi ya lugha ya Kiswahili. Nashukuru sana kwa kunipa fursa nyingine tena kufika hapa siku hii ya leo.
Asante. Labda mwalimu kaka Fredi, leo jikoni pana nini?
Naam.
Wajua shule nyingi zinaendelea kufunga kidogo. Wanafunzi wanataka kurejea nyumbani kwa likizo ile, sijui kama ni fupi ama ni likizo ya kawaida tu. Leo jikoni tuna nini?
Naam, natumai wanafunzi wamo likizoni, sio likizo fupi. Kwa hiyo likizo fupi tumezoea kama half term, lakini ni likizo tu ya kawaida, hatutaki tuite likizo ndefu, lakini mwisho wa siku likizo ni likizo tu, kwa sababu ni mapumziko hayo.
Aha.
Leo kwa faida tu ya wapenzi wa Kiswahili tutazungumzia mbinu au fani za lugha na vile vile sanaa za lugha. Kwa hiyo kwa mwanafunzi na vile vile mpenzi yote tu wa Kiswahili, natumai kwamba yu tayari na kiandishi chake pamoja na kijishajara kwa namna tu ya kunakili mawili matatu. Kwa hiyo leo tutazungumzia kuhusu mbinu mbalimbali za lugha au fani za lugha, namna ya kutumia lugha yetu iweze kunadhifisha. Wajua vile vile Maliba, unapokuwa mzungumzaji mzuri wa Kiswahili hasa katika ama mbele ya halaiki au umati wa watu, unaweza kupewa hadhi au heshima fulani kutokana na namna unavyoyatumia ama namna unavyokitumia Kiswahili chako vizuri, namna unavyosawazisha maneno yako vizuri ya Kiswahili. Na so bure basi leo hii tukazamia swala hilo, maana wapo wengi sana baadhi ya walimu na vilevile wafuasi tu wa kipindi hiki wakasema kwamba mbona msiangazie mbinu za lugha kwa kuwa wanafunzi wamesahau. Naam.
Karibu, karibu sana. Tuanze mwalimu, bila shaka wanafunzi wamekaa kitako kutaka kusikiliza na kutizama ni yepi ambayo yamo jikoni.
Naam, bila shaka tunapozungumzia ama tunapozungumzia mbinu za lugha, je, tuna maana gani? Mbinu za lugha kwa kutokana na neno lenyewe mbinu, namna.
Yaani kwa maana kwamba ni namna au mifumo tofauti tofauti ya kutumia ili kuweza kunadhifisha, kurembesha au kuifanya lugha yako iwe na mvuto mkubwa, ili wale watu wanaokusikiliza waweze kuwa makini. Unajua namna unavyotumia maneno yako sawasawa pia kwaweza kumfanya mtu au msomaji fulani pale akawa na mvuto wa kuweza kusikiliza au kutaka kujua ni kitu gani unachotaka kukisema au kukiwasilisha. Na tunapozungumza hivyo hivyo, tukichangizana na ubingwa huyu Bwana Mlisa, ni kwamba kuna baadhi ya mbinu nyingi ambazo mara nyingi hutumika na wazungumzaji na vile vile waandishi. Na tunapozungumzia mbinu hizi, kumbuka kwa asilimia kama 100, naam, kwa asilimia 100 baadhi ya mbinu hizi basi hutumiwa na waandishi. Tunapozungumzia waandishi, basi ni vitabu vya fasihi kwa maana ya antholojia ya hadithi fupi au diwani ya hadithi fupi, riwaya, novela, tamthilia na kadhalika. Kwa hivyo utagundua kwamba mbinu hizi mara nyingi zinatumika mle ndani kwa ajili au kwa lengo la kupasha ujumbe fulani kwa msomaji. Na mojawapo nafikiri tutachangizana na mwalimu hapa. Kuna moja inayoitwa tashbihi. Kwa mfano, mojawapo ya mbinu hii kuna tashbihi.
Na labda mwalimu, kabla haujaendelea, hizi mbinu zinatumika kwa uandishi peke yake, zinatumika kwa mazungumzo peke yake, ama zinatumika kwingi?
Naam. Bila shaka mbinu hizi zinatumika katika nyanja hizo zote. Tunazungumzia nyanja ya uandishi. Kwa mfano wale waandishi wa vitabu nikiwemo mimi na mwalimu hapa, na waandishi wengine ambao wanatazama, na vile vile mzungumzaji yeyote tu. Kwa mfano umepewa hafla kwenda kuzungumzia kuhusu sherehe fulani ama kuhusu mada fulani mbele ya hadhira fulani. Kwa hivyo unapokuwa wajua sisi tuna kasumba ya kutumia Kiingereza sana na kusahau au kukisahau na kukibeza Kiswahili. Kwa hiyo ukitumia baadhi ya mbinu hizi basi zitakuongezea ama zitakuwa kama nyongeza tu ya ukwasi wako wa mazungumzaji ama ya mazungumzo fulani mbele ya halaiki ama mbele ya watu. Kwa hiyo inaweza kazungumza mbele ya kazungumziwa mbele ya au ikatumiwa mbele ya watu au halaiki au hadhira au hata kwenye maandishi bila shaka.
Asante. Tuendelee.
Naam, nilikuwa nimeshagusia ya kwanza kwamba kuna mojawapo ya mbinu ya kwanza inayoitwa tashbihi. Kwa hiyo tashbihi ni mbinu mimi na wanafunzi wangu mara nyingi tunaita kama mbinu linganishi. Yaani ni mbinu ambayo tunalinganisha tabia fulani au tunaoanisha tabia fulani kwa kutumia baadhi ya maneno kama vile kama au mithilia au sawia au sawa na au sawasawa na au pamoja na. Kwa hivyo hizi ni mbinu ambazo tunaunganisha ama tunatumia samahani, maneno ambayo tunatumia kwenye mbinu hii ya tashbihi kuonyesha kwamba hulka fulani na hulka fulani zinaoana au wamechukua mienendo ya mtu basi wakalinganisha na mienendo ya kitu fulani au ya mnyama au ya kitu kingine. Kwa mfano tunaposema kwamba Maimuna ni mrefu kama mlingoti. Jambo la kwanza, Maimuna hawezi akawa mrefu zaidi ya mlingoti au akalinga ama akatoshana na mlingoti. Japo sasa wanaoanisha tu kwa ule urefu wake kwamba kweli ni mrefu kuzidia kimo cha kawaida cha mtu. Mara nyingi watu huwa wastani tu. Kwa hiyo unaweza kumkuta mtu mwingine ni mrefu kiasi kwamba huyu jamaa naye ni mrefu sana, mpaka unamuoanisha sasa na mlingoti. Au utamkuta mtu anakuambia huyu bwana ni mfupi kama ama ni mfupi mithili ya nyundo. Kwa hiyo kama tunavyojua kifaa hiki cha nyundo naam, huwa kifupi naam, lakini mtu hawezi akawa mfupi vile kama kinyundo, kama hicho kijinyundo ama hiyo nyundo. Kwa hiyo tunaoanisha na kulinganisha hali hii kwamba kwa kweli ni mfupi kulingana na uhalisia.
Yupo mwingine akanambia, Maliba wewe mweupe kama pamba. Sijui alimaanisha nini, ndo tashbihi mwalimu?
Ndio haya hayo tu ya tashbihi bila shaka. Mweupe kama pamba kumaanisha kwamba labda huyu bwana ni ama huyu Maliba huyu ni mkweli. Wajua kitashbihi hiyo huwa na maana. Kwa Kwa mfano unaposema kwamba ubwana ni mweupe mithili ya pamba, kwa hiyo kuna mitazamo miwili hapa, kwa maana kwamba yeye ni msema kweli au ana hiyo hiyo rangi ya weupe. Bila shaka.
Aha, asante.
Anaweza kuwa na ile roho safi.
Ama roho safi sasa.
Asante, asante.
Bila shaka. Naam.
Naam, tuendelee mwalimu.
Asante. Nitaangazia mbinu ya pili ambayo ni sitiara au sitiari. Katika sitiari tunalinganisha vitu viwili moja kwa moja pasipo kutumia maneno ya kumithilisha. Mfano mwenzangu amesema hapa mbinu ya tashbihi tunatumia maneno kama vile mithili, maneno vile kama, lakini katika sitiari au sitiara tunalinganisha moja kwa moja. Mfano tukasema kwamba baba ni simba, na maana kama baba ni mkali. Naam. Tukasema labda kwamba fulani tukampa jina Rebeka ni nyundo, ina maana kwamba yeye ni mfupi. Kwa hiyo baina ya sitiara na tashbihi ni kwamba katika sitiara maneno ya kulinganisha hayatumiki, ni moja kwa moja tu. Rebeka ni nyundo, ina maana kwamba yeye ni mfupi. Tukasema kwamba Omondi ni chui, mambo kama hayo. Hiyo ni mbinu ya sitiara. Sawa, asante.
Na bila shaka vile vile labda kichango tu kuchangizana kuhusu tofauti kati ya istiara, sitiara ama istiari. Kwa hiyo vyote visawa hivyo. Utagundua kwamba mara nyingi tofauti iliyopo kati ya mbinu hizi mbili ni kwamba utagundua kwamba zote zinaishi kwenye chumba kimoja, naam, lakini tofauti maeneo tofauti ndani ya hicho hicho kichumba. Kwa nini? Kwa kuwa unaposema kama mwalimu alivyotoa mfano, mara nyingi istiara ama sitiara basi huwa inatumia tu kiambishi ni. Naam, ni pale. Kwa hivyo utaposema kwamba mfano wako uliotumia ulisema kwamba Maliba ni mweupe mithili
ya pamba.
Ya pamba. Kwa hivyo unaposema tu ama unaposema moja kwa moja tu kwamba Maliba ni pamba. Kwa hiyo moja kwa moja kwa yule mtu aliyevuta taswira hiyo ya maelekezo atajua kwamba au bwana labda ana roho safi au ni mweupe na kadhalika. Kwa hiyo unaposema yeye ni nyundo, moja kwa moja sasa sio mbinu ya tashbihi tena, sasa itakuwa mbinu ya istiara kwa sababu umetumia kilinganishi ni pale kwa kulinganisha hulka fulani na nyingine. Labda mbinu nyingine ni mbinu inayoitwa tashhisi. Tashhisi vile vile huitwa uhuishaji. Uhuishaji ni mbinu ambayo mara nyingi unakipa kitu kisicho na uhai uhai. Yaani unakipa kitu fulani sifa za uhai. Kwa mfano nitatumia mojawapo ya maelekezo au mfano tu kwenye hiki kijitabu. Hii ni antholojia ya Mwisho wa Kosa, mtazamaji, kama unavyoiona imeandikwa na wenzako tu hapa, walimu hawa hawa, akiwemo mwalimu Kaka Fred, akiwemo mwalimu Mulisia huyu, walimu wengi tu, bila kumsahau hata mwelekezi wetu Hiran Mugaisi, naye pia ni mwandishi, ana hadithi yake humu ndani. Kwa hivyo, kwa mfano tu unaposema kwamba picha ilinikodolea macho, nilipoingia chumbani nilikutana ana kwa ana na picha iliyonikodolea macho. Kwa hiyo picha imekukodolea macho kivipi? Kwa hiyo tunavyojua siku zote kitu kilicho na macho basi ndicho kinacho ama kilicho na uwezo wa kukodolea macho. Kwa mfano labda binadamu au mnyama kwa kuwa na macho. Lakini tunaposema kwamba picha ilinikodolea macho, tunaona kwamba kuna sifa fulani ambazo tumezipa nini ama tumeipa hiyo picha. Sifa hii ni sifa ya kukodoa macho. Moja kwa moja picha haina macho, ila ni kujaribu kumaanisha kwamba labda alipofika chumbani macho yake yakaonana ana kwa ana na picha. Sasa ndio maana picha ikawa imkodolea macho. Au mfano mwingine tu mbali na hapa vile vile unaweza kusema kwamba miguu yangu ilinipeleka moja kwa moja hadi kitandani kwenda kupumzika. Kwa hiyo miguu ilikupeleka aje? Kwa hiyo labda ulitumia miguu kutembea. Kwa hiyo miguu ilinipeleka. Kwa hiyo ni kupea kitu ambacho hakina uhai sifa za kitu kilicho na uhai bila shaka.
Mwalimu, mbona sijakupata pale? Hata nahisi kwamba mwanafunzi pia labda anang'ang'ana kukufuatilia, kutaka kukupata. Naomba urejelee ile mbinu Na utoe mifano ambayo labda ni rahisi mwanafunzi aipate.
Bila shaka. Wacha turejee sasa. Kwa hiyo kwa wale wa Kiingereza wanaita mbinu hii personification. Personification, uishaji au tashhisi. Kwa hiyo nimesema kwamba ni namna ya kuvipa vitu visivyo na uhai sifa za mtu ama sifa za watu wenye uhai. Kwa mfano unaposema kwamba fikra zangu zilinizungumzia kwa kina. Upo. Kwa hiyo fikra ziwezi zikazungumza. Tunaelewa ni bayana kwamba ni mtu kama mimi ndio tulio na sifa za kuzungumza namna tunavyozungumza hivi. Kwa hiyo unaposema kwamba fikra zangu zilinizungumzia hali hiyo, fikra zangu zilinizungumzia. Kwa hiyo hiyo ni sifa sasa ya uishaji au tashhisi, kwa kuwa tumeipa sasa fikra, tumezipa fikra zetu sifa za kuzungumza, wakati fikra haziwezi zikazungumza. Au unaposema hivi, nilipowapeleka ng'ombe wangu malishoni, alikataa katakata kula, huku akinikodolea ama huku akinitazama na kunizungumzia sifa za ugonjwa, labda alikuwa mgonjwa, labda alikuwa nini. Kwa hiyo kitu kinakuwa hakiwezi kikazungumza moja kwa moja, lakini kwa mtazamo wa hapo hapo utagundua kwamba kuna kitu kinachoendelea. Kwa mfano mwingine huu hapa, upepo mkali umeyafukuza mawingu yakatoweka angani. Upepo mkali umefukuza. Na sifa hizi za kufukuza ama kufukuza kitu fulani, bila shaka labda itokane na mtu, sio? Au mtu ndiye aliye na sifa za kufukuza kitu, kukiambia ondoka hapa. Lakini upepo, bila shaka upepo hauna, upepo hauwezi, hauna zile hauna, nisema kwamba hauna upepo, hauna majukumu ya kufukuza. Labda ulikuwa unapepea mawingu yakasepa, ndio maana tukasema upepo ulifukuza. Upo?
Nipo labda mwalimu, mfano huu sijui kama utafaa pale kwamba shamba hili nazungumzia shamba kwa sababu sisi tumo eneo la magharibi.
Bila shaka. Bila shaka.
Na hivi sasa watu wamo mashambani wanavunavuna. Nikitumia mfano huu kwamba shamba hili lilinifaa pakubwa na familia yangu wakati wa njaa. Je, nitakuwa nimeleta mfano mzuri kweli?
Unaposema shamba,
Shamba hili lilinifaa pakubwa sana na familia yangu msimu wa njaa.
Hapo kidogo tashhisi haitakuwa imeonekana kwa undani, ila tunaweza tukasema kwamba shamba hili lilinilipa takrima ya shilingi milioni 1. Lilikulipa. Waona, shamba halija kulipa moja kwa moja. Umenipata? Halijatoa hela likakupa, lakini labda shamba hili limekulipa kutokana na kile kilichomo, lakini namna unavyowasilisha. Kwa mfano unaweza kusema kwamba Maliba kweli amenilipa, amenisaidia sana, amenilipa takriban shilingi milioni 2. Waona? Kwa hiyo nikachukua sifa hizo nikaziweka kwenye shamba, nikasema hili shamba langu ama kweli limenisaidia sana, maana limenilipa shilingi milioni 2 au 100,000 limenilipa. Kwa hiyo moja kwa moja itamhitaji au kumpasa yule yule mzungumzaji ama yule mtu mlioko naye karibu kuweza kuwa ama kutumia akili ya ndani kujua kwamba oh, kumbe hili shamba halikutoa hela likampa moja kwa moja, ila labda ilitokana na kile kitu kilichotokana mle ndani, labda alipanda mbegu mahindi, labda alipanda maharage, labda mbunga, labda chochote hicho. Kwa hiyo ndio sasa kikaja kukumpa au kumlipa au kumpa hela fulani, lakini hujataja hayo moja kwa moja, umesema tu shamba hili ama kweli limenisaidia sana, maana limenilipa zaidi ya shilingi 100,000 ama 200,000.
Wapo wanafunzi ambao mara nyingi wana ugumu wa kuelewa masuala kama haya kwa haraka. Huwa mnafanyaje ndio wanafunzi waelewe? Kwa sababu mimi hata nachukua muda kukufuatilia.
Mifano tu. Kwa mfano naweza kusema kwamba kwa mfano unapoingia chumbani, hebu nilete mfano mzuri, sio? Naweza kusema kwamba nilipoingia chumbani, kiti changu kilinikaribisha vizuri. Kiti kilikukaribisha. Labda ulipoingia jambo la kwanza uliloliona basi kilikuwa kiti. Au ulipofika nyumbani kwako, kufuli lilikukaribisha mlangoni. Kwa moja kwa moja ulikuta Kufuli mlangoni. Yaani
Mlango ulisalimu amri.
Bila shaka.
Labda samahani kidogo kaka kwa kuchangia.
Bila shaka kichango kuchanguzana.
Labda unaangazia majambazi walipofika pale nyumbani, mlango ukawa umefungwa, wakaupiga mlango teke, ukasalimu amri.
Amri. Ukatii.
Naam.
Sijui kama mtazamaji pamoja na tunaelekea vizuri, sio?
Tunaelekea vizuri, tunaendelea vizuri.
Bila shaka, bila shaka.
Tuendelee.
Asante. Vile tumesema ya kwamba katika mbinu ya uhaishaji, vile umesema mwenzangu kwamba tuna vitu ambavyo havina uwezo wa kutenda sifa za binadamu.
Bila shaka. Binadamu, naam.
Nikatumia mfano mzuri, labda mwanafunzi atunga kisa kuhusu ujambazi, mlango ukasalimu amri, labda jambazi alipopiga mlango teke akaingia ndani akatumia tochi, ule mwangaza ukampofusha mwanafunzi. Sifa zile sasa, ule mwangaza umempa sifa ya kupofusha. Naam. Mbinu nyingine ambayo labda ningeangazia ni mbinu ya taswira. Na katika usomaji mwingi utapata kwamba kuna picha ambayo inajengeka katika fikra za msomaji. Yaweza kuwa insha, vitabu vya kifasihi kama hapa hivi antholojia yetu hapa hivi, mwisho wake utapata kwamba unaposoma maelezo fulani, kifungu fulani, kuna picha ambayo inajengeka katika fikra za msomaji. Hiyo huitwa taswira. Taswira. Kwa hivyo mwanafunzi anashauriwa kwamba anapokuwa anaangazia swala fulani, labda ni uandishi wa insha, labda anaeleza kuhusu safari, ameingia katika chombo cha usafiri, labda ni gari. Kwa hivyo taswira ijengeke mule garini, alikuwa amejifunga mkanda wa usalama, umeona? Ataje kwamba labda utingo alikuwa akikusanya nauli pale. Hivyo picha inajengeka katika fikra za msomaji, fikra za msomaji. Labda ni maeneo ya mjini, tukapata kwamba katika mji kulikuwa na magari mengi, mwana sasa kuna machinga wale, yani hawkers walikuwa wakichuuza bidhaa zao hapa na pale. Kwa hivyo ile picha ya mjini, magari mengi, watu na shughuli nyingi, inajengeka katika fikra za msomaji, huitwa taswira.
Bila shaka.
Pale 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 pa taswira, wakati ambapo mwanafunzi anaandika ile insha yake, mwalimu utajuaje kwamba, ama tuseme kwamba mwanafunzi atajuaje kwamba hii mbinu ya Kiswahili inastahili kutumika hapa, hii inastahili kutumika hapa na hii inastahili kutumika hapa?
Naam.
Na je, hizi mbinu mnazipa alama kulingana na vile ambavyo ametumia pale, ama mbinu zote ni za alama zote, alama sawia?
Asante. Kwa yule ambaye aliweza kufuatilia kipindi chetu cha juma lililopita, tuliangazia uandishi wa insha na tukasema mahali ambako alama zinapatikana. Tukasema kuna sehemu ya maudhui na kuna sehemu ya msamiati. Na maudhui hubeba sehemu kuu, hubeba uzito wa insha na pia msamiati. Kwa hivyo nasema ya kwamba tu, iwapo ni tunaangazia insha, tunaangazia kuhusu maudhui na mbinu na namna ambavyo amejenga lugha. Maana mbinu hizi husaidia msomaji pia kuweza kupenda kazi ile, na mwanafunzi hudhihirisha uwezo wake kupitia mbinu hizi za uandishi, mbinu za uandishi ambazo lazima ajue. Na kwa mwanafunzi ambaye amefundishwa mambo haya akapitia, anaposoma makala fulani atajua kwamba hapa ni mbinu fulani. Vile vile anapokuwa katika uandishi anajua kwamba hivi ndivyo ninajenga taswira. Anieleze mazingira ya darasani niweze kuona pia, ajenge taswira, picha katika fikra zangu mimi msomaji.
Aha.
Naam.
Kaka Fred, kwa mfano wakati ambapo umevalia vizuri, mwanafunzi nadhifu,
Naam. Nadhifu. Naam.
Naam.
mwanafunzi analeta ile picha ya kaka Fred kuvalia ipasavyo, hiyo ni taswira.
Bila shaka. Naam. Ndio hiyo hiyo sasa. Wajua, ukimuuliza mwalimu Witkins, kwa wale wanafuatilia fasihi yetu sasa, uchambuzi wa fasihi, mbinu ya taswira ina mambo mengi. Kuna taswira hisi, kuna taswira oni na kadhalika. Kwa hiyo hapa tunazungumzia tu kijumla. Utagundua kwa mfano, umetoa mfano mzuri. Taswira ni maelezo ambayo hutolewa kuhusu kitu fulani ili kumfanya msomaji aweze kujikita kana kwamba yupo sehemu hiyo. Kwa mfano, kwa wale wanafunzi wanaosoma, wale wanafunzi wa sekondari msingi JSS, wanasoma vitabu vya novela, kuna hii novela ya Mshale wa Matumaini, Kuna novela ya Mji wa Matarajio na kadhalika. Kwa hiyo nikitolea tu mfano kwenye novela ya Mishale wa Matumaini, kuna huyu mhusika anaitwa Zingo na tunamuona sana kwenye sura ya pili, mwalimu, kama sijakosea, ya tatu, ya pili, samahani, ya pili anapogura sasa tunaona kwamba kabla ya wao kukimbilia sehemu salama kule mpakani Gera, tunaona pale wakati ama kipindi cha anaondoka chumbani, anatupea taswira ya namna ndege walivyokuwa wakiimba. Eti ndege walikuwa wakiimba nyimbo nzuri, basi na kujua kwamba ndege hawa walikuwa wakiimba katika msimu wa hatari. Isitoshe, anatufafanulia vile vile namna friji yao ilivyokuwa imeshiba vyakula tofauti tofauti. Tunaambiwa, tunachorewa taswira hiyo hiyo, na pia wanapokuwa njiani anatuambia kwamba njiani kulikuwa na watu wengi waliokuwa wameaga, watu miili ilikuwa imetapakaa kana kwamba. Kwa hiyo tunachorewa, wengine walikuwa, yani watu walikuwa wameuawa wengi. Tunachorewa hiyo taswira namna wale watu walivyokuwa, miili yao namna ilivyokuwa, ilikuwaje, ilikuwa imetapaka. Kwa hiyo wewe unachora taswira akilini mwako namna tu ya vitu vinavyokuwa vimetapaka. Kwa mfano chumbani kwako ukaona, ah, kumbe vitu utapakaa hivi hivi hivi, ndio hiyo miili vile vile ilikuwa imetapakaa kana kwamba kuku waliokuwa wameaga kutokana na ugonjwa wa kideri. Naam, kwa hivyo ni baadhi tu ya taswira. Kwa hiyo taswira bila shaka ni mchoro tu wa kitu. Kwa mfano labda bi harusi alikuwa amevalia hirizi kichwani, akawa amevalia wenyewe wanasema niki kitambaa cheupe hiki, sio kinaitwaje hicho.
Aha.
Alafu unapoangalia rinda lake lilikuwa refu huku likanikiza na kuaniki sakafuni, kisha kukawa na wale watoto wadogo waliokuwa wameshikilia. Kwa hiyo hiyo ni taswira tu tunachorewa namna kitu kilivyo. Kwa hiyo hata mwanafunzi anapotaka kuiandika insha yake, japo haipo ipo sana kwenye sekondari ama kwenye gredi ama kwenye mtaala huu wa CBC, insha haipo sana, lakini kwa manufaa tu ya kutaka kuwafaa wazungumzaji na hata Maliba utagundua kwamba katika mazungumzaji yetu, kwa mfano ukishikwa na polisi alafu akuelezee ilikuwaje, kwa watu hawajui kwamba mara nyingi tunatumia mbinu ya taswira kuelezea maelezo haya kwa polisi kwamba hapana, mimi nilikuwepo hivi, huyu akaja akanikamata hivi, akanivuta, akanisukuma, nikaanguka. Kwa hiyo lazima utaswirishe, umpe taswira polisi huko huko wanakosema kwamba kaandikisha, eti kaandikisha nini, wenyewe wanasema statement.
Aha.
Bila shaka ndio hiyo taswira,
Kwa hivyo mwalimu, kwa ufupi unasema kwamba taswira ni mtu ama mwanafunzi kuchora jinsi hali matukio yalivyokuwa ama jinsi matukio yapo, yaani kumwelezea mtu aelewe kwamba nini kilichotokea tangia mwanzo hadi mwisho.
bila shaka, bila shaka kwa vitendo mara nyingi.
Aha.
Naam, bila shaka pasipo kuacha chochote nje. Na hata vile vile wajua pia taswira inaweza ikawa kimfumo, labda tuseme unafafanua tu kitu, na mara nyingi hii huja tu kwa mbinu ya kufafanua kitu, kutaja tu na kuendelea. Kwa mfano kama unaandika hadithi fulani, unaweza kuwa labda unaandika hadithi, kwa mfano nichukulie mfano wa hadithi ya hotuba pale shuleni. Nichukulie mfano tu kwamba mtu akikuelezea kwa mfano kuna hotuba imefanyika kule shuleni, alafu umemuuliza mwanao katokea shuleni, vipi shuleni kulikuwaje? Nani alikuwa anatoa hotuba? Alafu mtu anaanza kuambia, hotuba alikuwa akitoa hotuba, si alikuwa kaka Fred, alikuwa amevalia shati fulani hivi, alafu saa ya hela nyingi. Ulivyomwona, niliona kwanza kiatu chake. Kwa hiyo ni taswira tu, namna anakuchorea namna yule mhusika ama yule msemaji alivyokuwa.
Umenikumbusha mara nyingi wakati wa matanga utawakuta wale wanasiasa wanachora taswira jinsi ilivyo wakati ambapo wanaamshwa kuzungumza na watu, utawasikiza wakisema kwamba nimekuwa kwingineko kwa matanga, nilipofika njiani gari likapata panchari.
Ewa.
Kwa hivyo hiyo ndio taswira.
Bas. Ndio hayo hayo sasa.
Kwa hivyo taswira unajua huleta ule uhalisia, ule uhalisia wa mambo.
Aha.
Naam mwalimu.
Asante. Asante.
Asante. Labda niendelee niangazie mbinu nyingine. Nitaangazia mbinu ya chuku. Tunasema chuku au tunasema udamisi. Chuku au udamisi, matilia chumvi. Naam, wajua ili kitu kipendeze lazima pia uweze kuremba remba. Na miongoni mwa vipodozi hivi tunasema ni chuku. Ametumia chuku, ameongeza chumvi katika kitu. Naam.
Kasema kwamba labda baba alikuwa na furaha baada ya kuona kwamba nilikuwa nimepita mtihani wangu, na furaha ile ilienea katika chumba chetu kwa muda wa masaa kadhaa. Ona ile ni chuku pale, ameongeza chumvi pale kwamba amekuwa na furaha ya kupitiliza masaa mawili, furaha ile pale ni udamisi au chuku. Yaani unaongeza chumvi ili angalau hata msomaji aweze kutaka kutagusana na kazi yako, asiweke kazi chini pale anapokuwa anasoma kazi ile. Naam, udamisi huo ama chuku.
Bila shaka kichango tu katika lugha ya Kiingereza ukaita hyperbole.
Naam.
Hyperbole basi ndo chuku. Yaani mbinu hii bila shaka huwa nzuri, na sana sana unapozungumza Maliba, watu huenda wakasema kwamba huyu jamaa ni mkora, huyu ni sungura bwana, huyu jamaa. Yaani kwa mazungumzo ya kawaida tu. Kwa mfano unaposema kwamba kwa mfano Maliba alilia akadondokwa na machozi mengi yaliyomloa mwili mzima na kutiririka hadi yakaunda kijito cha maji. Kwa hiyo kiukweli ni chuku kwa kuwa yani wajua mbinu ya chuku huonyesha ama husisitiza tu ujumbe. Ni mwisho wa siku tu ni kwamba alilia, kweli alilia. Ya, lakini tumeongezea mambo mengine mengi, lakini mwisho wa siku ni alilia.
Mwalimu, chuku tunaweza sema kwa njia nyingine kwamba ni uongo,
Sio uongo, sio uongo, bila shaka si uongo, ila
kwa sababu unaelezea kitu ambacho labda unaongeza tu ujumbe, lakini labda kile kitu si cha ukweli.
Sasa nimekupata sasa. Mara nyingi sio sisemi kwamba unajua unaposema ni uongo inaonyesha mfumo mwingine, ila huwa ni mbinu tu ya kusisitiza au kutilia tu mkazo kweli ni kweli alilia. Kwa mfano ni wazi kwamba mtu hawezi akalia mpaka machozi yakadondoka yakajaa mwili mzima ama yakatengeneza kijito fulani, ona.
Ah, ukweli ukweli.
Lakini mwisho wa siku ni kwamba anajaribu kusisitiza tu, si kwamba ni ukweli, ni uongo, naam, lakini anajaribu kusisitiza ujumbe. Labda nikikupa mfano mwingine. Kabla ya kifo cha marehemu Mzeituni alikuwa amekonda na kukondeana kiasi cha kusalia mifupa pekee. Kwa hiyo tunapoona mtu anaposema hivyo haimaanishi kwamba anadanganya, japo anasisitiza huu ujumbe kwamba ukweli ni kwamba alikuwa amekonda mpaka kiasi cha kusalia mfupa. Sisi tunajua mfupa ulivyo.
Naam.
Kwa hiyo ni ishara tu kwamba alikuwa ameisha, japo ni msemo tumeuzoea, mwalimu utakubaliana na mimi kwamba tukimwona mwingine ama mtu fulani amekonda, huwa tunasema bwana, siku hizi huyu jamaa huyu ama bwana huyu ama huyu mama ameisha sana. Kwa hiyo ni kiasi cha kudhibitisha tu ama kuonyesha kwamba ni chuku, tunatilia chuku tu bila shaka
Na inakubalika katika mazungumzo na pia insha.
ya kawaida bila shaka inakubalika, inakubalika.
Aha. Aha, naam.
Labda kukuongezea tu, utapata kwamba chuku itafungamana pia na taswira.
Bila shaka.
Taswira pale unaposema mtu alikonda akawa gofu la mtu, amekonda kama ng'onda. Sasa mtu ameisha yule taswira inakuja katika fikra zako, mtu ambaye amekonda zaidi.
Taswira hiyo inakuja.
Naam.
Aha, kuna mbinu nyingine pia inaitwa jazanda.
Bila shaka.
Sijui kama hiyo pia ni mbinu ya Kiswahili.
Na jazanda ni mbinu ya Kiswahili. Mara nyingi hii unalinganisha vitu moja kwa moja kwa kutumia viunganishi. Jazanda. Na kwenye vitabu mara nyingi mwanafunzi asipokuwa makini, jazanda inaweza kutengenezwa na mwandishi kwa kutumia hata mnyama, kwa mfano nyoka. Nyoka. Mara nyingi nyoka anapotumika kwenye kitabu chochote hicho, nyoka huwa kama jazanda. Yaani ametumiwa kuashiria kitu fulani hatari. Waona?
Naam.
Tuseme mnyama mwingine kama vile ndege, kwa mfano popo ama kungu ama anaitwaje huyu wa usiku usiku, mbona bundi, bila shaka.
Bundi, bundi.
Waona yule akitumika kwenye kitabu ni mbinu moja kwa moja, ni mbinu kijazanda fulani, kwa kuwa ndege huyu ana sifa fulani. Waona, ama msiba.
Msiba fulani.
Labda kwa mfano, mama wa kambo anatuhangaisha sana, ni heri kuishi bila makazi kuliko kukaa nyumba moja na simba huyo. Kwa hiyo hapa tuna simba. Simba ni mnyama Na simba huyu ametumika kijazanda kuashiria ukali fulani ambao unatekelezwa na nani?
Huyu mama. Sasa nyumba haikaliki.
Na mama. Na anaposema heri kuishi bila makazi, makazi ni makao. Oh, na makazi ni makao.
Makao.
Na makazi haya sasa kwenye sentensi hii ni kijazanda. Kwa nini? Kwa kuwa yametumika kuchora taswira na mambo tuseme mambo magumu ambayo labda huyu msimulizi anapitia kwenye hiyo hiyo nyumba. Waona. Kwa hiyo hiyo nyumba labda imejengwa na kuchorwa mfumo wa jahanamu. Kwa hiyo kwa mwanafunzi kuweza kuelewa jazanda, mara nyingi mwandishi hapa na umuonyesha moja kwa moja, kwa sababu anaweza kutumia sana sana wanyama kama vile nyoka, simba, fisi na kadhalika, kuashiria ama kuchora taswira ama kuleta picha fulani ambayo labda mhusika anaipitia.
Aha.
Bila shaka.
Na wanafunzi haya maneno mmewasaidia kujua kutumia katika insha zao.
Bila shaka wanazijua, wengi wao hutumia.
Aha.
Kwa wale wanaofuatilia fasihi hapa hapa katika uchambuzi wa vitabu, mara nyingi wanatolea mifano mingi sana na mwalimu Witkins.
Aha.
Bila shaka.
Mwalimu, labda kuna mbinu nyingine?
Labda kabla sijazamia mbinu nyingine, nitasema kwamba hiyo jazanda ni kufumbata ujumbe. Kwa hivyo mwanafunzi lazima atambue. Tunapokuwa tunachambua vitabu, tukifikia pale hata wanafunzi wenyewe wamejua kwamba hapa mwalimu kuna mbinu fulani. Kwa hivyo wanapochangia katika vikundi utapata kwamba wote wamebaini mbinu nyingi ambazo wanajadili. Na sasa mwalimu anatoa tu mwanga kulingana na mtaala huu wa umilisi kwamba wanafunzi wanashirikishwa kwanza, tupate majibu kutokana na wao wenyewe, kisha labda wanaweza enda kule mbele wakafanya uwasilishaji, na katika uwasilishaji huu tunapata kwamba kuna mambo mengi ambayo yanaibuka. Kwa hiyo mwalimu unaongezea tu. Kwa hivyo wale ambao wanatazama runinga wakimfuatilizia Witkins wamesoma mambo haya, wanayafahamu. Akisoma gazeti, akisoma kitabu anafahamu mambo haya. Naam. Nitaangazia majazi. Ni mbinu nyingine. Jua majazi tunampa mtu jina kulingana na sifa zake. Naam.
Majazi.
Majazi.
Kwa mfano
Tukasema kwamba bidii, alitia bidii masomoni akafuzu. Huyu mwanafunzi ana bidii.
Aha. Kaka Fred, zungumzia lakabu.
Na unapoangalia lakabu na majazi, mbinu hizi mbili zinataka kuoana, lakini tofauti ni kidogo sana. Tofauti kati ya majazi na lakabu, wajua maana yote sawa, kwa sababu mara nyingi ni mbinu ya kumpa mhusika jina kutokana na tabia zake. Ona, kutokana na tabia au mienendo au sifa zake. Na tofauti kati ya lakabu na majazi ni kwamba majazi mara nyingi wao hupewa majina ya moja kwa moja ya Kiswahili, sio? Kwa mfano utaona kwa mfano Bidii, Bidii ama Mzee Msiri, Zembea, Nuru.
Zembea. Naam.
Kwa hivyo haya ni majina ya Kiswahili japo ni kimajazi, kwa kuwa yule mhusika labda kila kitendo anachokifanya kinaoana na jina hilo. Na lakabu mara nyingi huwa ni ya kijumla. Kwa mfano mtu anaweza kupewa jina kama vile kwa mfano Malenga, Malenga wa bara.
Naam.
Sana sana tunaona sana hao malenga wakiwa na majina lakabu yao. Malenga wa bara, yupo Malenga kitongojini. Kwa hiyo ni jina ambalo unapewa labda kulingana na kutokana na kazi yako. Na nikitoa mfano wa lakabu kwenye novela ya Mshale wa Matumaini ya gredi ya 7, yupo huyu mhusika mamake msimulizi Zingo.
Mzima.
Tunaona kwamba alipewa jina la lakabu
Simba. Simba.
mwanzo mwanzo.
Naam.
Alipewa Zahara.
Zahara, naam.
Zahara mwanzo mwanzo. Akawa anaitwa Zahara na wanakijiji kutokana na ule ujasiri wake na ukakamavu wake, hasa awapo mbele ya watu. Katika mazungumzo aliwapiku hata wazee, ndio maana akapewa jina Zahara mwanzo mwanzo. Kuna sehemu labda alipewa pia Simba kule mbele mbele, bila shaka.
Naam. Kule mbele mbele.
Pia alipewa jina Simba.
Simba.
Waona sasa hili ni lakabu tu kutokana na ujasiri wake, ukali wake, mienendo yake. Kwa hiyo mwanafunzi atofautishe kati ya lakabu na majazi. Sijui kama mwanafunzi wetu ametupata vizuri.
Hebu kaka Fred, kwa sababu ya maumbile yangu wengi wananiita Msungu.
Maleba. Naam.
Hiyo ni mbinu gani?
Bila shaka.
Mbinu gani hiyo?
Sasa hiyo ni lakabu.
Lakabu.
Hiyo sasa ni lakabu.
Aha.
Hiyo ni lakabu yako kwamba wewe ni Msungu. Lakini wewe kwa mfano, Kutokana tu na maumbile.
Kutokana na maumbile yangu. Aha.
Lakini wewe ungeitwa Bidii. Eti wewe unaitwa Bidii na nikawa hivyo hivyo tu Bidii. Basi sasa ingekuwa majazi. Kwa sababu inaoana na mara nyingi ukitaka kutofautisha tu lakabu na majazi ni kwamba majazi moja kwa moja asilimia kubwa mwalimu inakuwa majina ya Kiswahili.
Nene.
Naam.
Ya Kiswahili moja kwa moja. Kwa mfano unaposema kwamba huu ni mji wa madongo poromoka. Madongo poromoka bila shaka ni majazi kwa kuwa labda ni mji wa ama ni vijumba jumba vya mji huo vimetengenezwa kwa udongo. Waona. Kwa hiyo tunaposema kwamba huu ni mji wa Songa Mbele au ni mji wa gorofa, kitu kama hicho, tuseme mfano huo huo tu. Kwa hiyo ni majazi kwa kuwa unapoangalia muonekano wake basi una. Lakini ukisema kwamba huu ni mji wa chui kwa mfano. Huu mji wetu huu ni wa chui. Yeye inakuwa lakabu kwa kuwa tunapomjua chui ana sifa za labda ukali, au huu ni mji wa sungura. Ona, mji wa sungura.
Mwalimu, kuna shule moja kule Kakamega inaitwa Ishisiru. Kwa hivyo lile lina maana gani?
Eshisiru.
Yes.
Sasa sijui Eshisiru, labda wale waliepuka majazi wakachukua mbinu ya lakabu.
Aha.
Sungura akatumia lugha ya nyumbani.
Aha.
Lakini tukitafsiri labda kwenye lugha ya Kiswahili wangelitumia kwa Kiswahili sasa itaitwaje shule?
Ishisiru inamaanisha kwamba ni mahali ambapo watu ni wajinga wajinga kidogo.
Wajinga?
Ndio nikakuuliza sasa hapo ni mbinu gani?
Sasa wale mwalimu nafikiri ni lakabu kwa kuwa hawajatumia moja kwa moja kwenye lugha ya Kiswahili bila shaka.
Kuna hii mbinu ya nahau.
Naam.
Nahau inakuja wapi pale?
Naam, labda nichangie hapo kuhusu nahau au misemo. Tapata kama nahau ni fungu la maneno na maneno haya huwa na maana fiche. Nahau maana fiche. Maana nahau haitokani moja kwa moja na maneno yenyewe. Naam. Tia bidii. Unajua nahau mbinu hii rahisi sana kwa mwanafunzi kutumia katika uandishi. Na huu ni mchezo wa maneno ambapo mwanafunzi ataanza kwa kitenzi kisha labda nomino ifuate. Naam. Aga dunia. Naam, neno aga dunia nahau ile katika uandishi.
Bila shaka labda kumchangia tu ni kwamba tunapozungumzia nahau na misemo yote ama vyote viwili vipo kwenye chumba kimoja chaitwa semi.
Naam.
Semi. Yaani semi ni mbinu ambayo mara nyingi unatumia maneno ile labda kuficha ukali, kuficha maana fulani moja kwa moja na kadhalika. Na ipo tofauti kati ya nahau na msemo.
Msemo.
Kwa nini? Kwa sababu nahau ni sawa tu alivyosema mwalimu. Mara nyingi kuna kitenzi na nomino.
Na nomino.
Kwa mfano piga darubini ama kupiga darubini. Kwa hiyo kuna kule kupiga kwa maana ya kitenzi, alafu darubini kwa maana ya nomino.
Naam.
Sasa nomino. Kwa hiyo ukitaka kutofautisha kati ya nahau na msemo, kwa kuwa labda umeuliza swali hilo sehemu kwenye mitihani yako au viji mitihani vyako hivyo pale skulini. Kwa hiyo tofauti tu ni kwamba nahau mara nyingi huwa na kitenzi pamoja na nomino, lakini msemo moja kwa moja huwa nomino pekee. Kwa mfano unaposema kwamba Maliba ana mkono birika.
Aha.
Waona, kwa hiyo kuna mkono nomino, birika bado ni nomino.
Aha.
Sitaki kutaja maana nije nikapigwa mbata hapa studioni mtazamaji.
Hata nilikuwa nashangaa mbona ukatumia mfano huo kwangu mwalimu. Mtazamaji, mara nyingi awamu ya kwanza huwa inatamatika saa 5 na zinasalia dakika za kuhesabu kufika saa 5. Kabla hatujafika kule, mwalimu kaka Fredi, lipo neno maswali balaga, ina maana gani ile mbinu?
Maswali rhetorical question katika lugha ya Kiingereza. Sijui ni rhetorical ama rhetorical. Nafikiri ni rhetorical questions.
Hivyo hivyo unavyotamka.
Safi. Kwa maswali balaga ni maswali ambayo hayahitaji majibu. Kwa mfano, ninaposema hivi, ni nani asiyejua umuhimu wa elimu? Yaani ni swali ambalo halihitaji jibu kwa kuwa tayari jibu unalo na huruhusiwi hata kujibu. Na kwenye vitabu utagundua, utamkuta mwandishi anauliza ama anatumia baadhi ya mbinu hizi ili ni mbinu ambazo mara nyingi zinatumika kwa ajili ya kuwachangamsha kibongo, kifikra wale watazamaji. Katika lugha ya Kiingereza wanasema brainstorming. Kwa hivyo unaposema kwamba nyinyi wanafunzi, Ni nani asiyejua umuhimu wa elimu? Nyinyi wanafunzi, ni nani asiyejua kwamba mwenda pole hajikwai? Kwa hiyo hayo bila shaka sampuli ya maswali hayo kwenye vitabu huitwa rhetorical question au maswali balagha, yaani maswali ambayo hayahitaji majibu.
Aha.
Bila shaka.
Oh, mwalimu, uzungumzi nafsia pale tutakuwa tunamaanisha nini? Ama hiyo ni mbinu gani na inatumika kwa njia gani?
Asante. Utapata kwamba katika uzungumzi nafsi ama uzungumzi nafsi, yule msimulizi anajizungumzia, anakuwa na kikao na yeye mwenyewe. Unaona sasa, labda amekuwa katika hali ya mawazo, fikra, inabidi kwamba sasa najiuliza ni vipi ambavyo nitaweza kujinasua katika shida hii.
Aha.
Uzungumzi nafsi. Naam, na
Umenikumbusha mwalimu kwamba hivi tulivyo katika hali ngumu ya maisha, wakati mwingine kaka Fred anaweza kaa akajiuliza, mbona mimi huteseka hivi?
naam,
Kwa hivyo hiyo ni mazungumzo.
Ya nafsia, anajizungumzia mwenyewe bila shaka.
Kaka Fred, labda una mchango pale?
La, labda kuchangia pale kuna wajua kuna hiyo mbinu ya uzungumzi nafsi na vile vile kuna mbinu fulani inayoitwa ritifaa. Kwa hiyo ritifaa ni hali ya kuzungumza na mtu aliyeaga. Yaani hii ina maana gani tunaposema hivyo? Kwa mfano unajikuta katika hali fulani kwenye vitabu kama hapa kwenye kitabu kisa kimoja hapa kuna mhusika anasema kwamba mama, mbona mama umeondoka na kuniachia haya? Kwani mama hukunifunza kuwa dunia itanipeleka hivi? Kwa hiyo unaona, kwa hiyo hapa sasa si uzungumzi nafsi, huyu mtu anazungumza na mtu fulani ambaye aliaga moja kwa moja. Kwa hiyo inakuwa moja kwa moja inakuwa ritifaa bila shaka,
naam.
Ritifaa.
ritifaa.
Alafu walimu, kuna mbinu ambayo mara nyingi hata sisi walimu wakati mwingine hukosea, mbinu ya utoozi. Ningependa tuchukue pale muda kidogo, tuelezee kwa kina, watu waelewe, wanafunzi waelewe mbinu ya utoozi ni mbinu gani na inatumika kwa njia gani.
Naam, pale mwanafunzi au mtazamaji wetu aweze kuelewa kwamba kuna utohozi, kuna kuchanganya ndimi na kuna kuhamisha ndimi. Kwa hiyo utohozi ni namna ya kuswahilisha neno moja kwa moja kutoka kwenye lugha nyingine hasa Kiingereza hadi Kiswahili. Kwa mfano unaposema kwamba nilipofika skulini, nilipofika skulini niliwakuta walimu afisini. Kwa hiyo moja kwa moja tumetohoa neno school katika lugha ya Kiingereza ni school, lakini Kiswahili tukasema skulini.
Aha.
Sasa hapa hatujataka kutumia, ujue mwingine msomaji asiseme, hasa mwanafunzi usiseme mbona huyu hakutumia neno shule tu, aseme nilipofika shuleni. Hapana, kuna mbinu fulani anataka kuitumia pale pale. Kwa hiyo school na yeye akasema skulini, yani ya sa ka u la i na na i. Kwa hiyo skulini hivyo hivyo. Kwa hiyo neno office akasema ofisini au afisini, labda alitumia neno ofisini badala ya office. Kwa hiyo moja kwa moja hiyo ni mbinu ya kutohoa bila shaka.
Kejeli, ipo mbinu ya kejeli pia. Sijui kama
Na labda kabla hatujaangazia hiyo mbinu ya kejeli, itakuwa vizuri pia tusawazishe mwanafunzi aweze kujua, je, kuchanganya ndimi ni kufanya nini na vile vile kuhamisha ndimi ni kufanya nini, ili asiwe akakosa kutofautisha.
kejeli. Naam. Aha.
Kwa mfano niliposema kwamba kuchanganya ndimi katika uandishi wa vitabu ama katika mazungumzo yetu huwa, kwa mfano mtu anaposema kwamba ai bwana nani Maliba, naomba uniletee scissors tafadhali, niletee scissors maana nataka kukata hizi nails zangu. Waona? Kwa hiyo amechanganya changanya.
Nakupata.
Kwa hiyo hapa ametumia scissors kwa maana ya Kiingereza moja kwa moja, sio? Alafu ametumia nini tena? Ametumia Kiswahili.
Aha.
Kwa hiyo amechanganya Kiswahili, ametumia nini kingine? Kwa hiyo hizo lugha zote amezitumia kuweka pamoja kwa ajili ya kuwasilisha ujumbe mmoja tu. Yaani niletee makasi nikatie kucha.
Hivyo tu, lakini ametumia lugha nyingi, amechanganya. Niletee scissors, nataka kukata my nails, hivyo waona. Sasa moja kwa moja huko ni kuchanganya. Kuchanganya ni sentence moja, lakini amechanganya lugha mbili. Ametumia lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Lakini kuhamisha ndimi ni kutumia lugha ya Kiingereza moja kwa moja katika mazungumzo yako. Kwa mfano kama unazungumza labda ni lugha ya Kiswahili anaitumia, lakini mle ndani ametumia Kiingereza kwenye sentence fulani. Kwa mfano, can you bring for me my scissors? I want to cut my nails. Lakini ni Kiswahili, labda mama aliniangalia, alinikodolea macho na kuniamrisha niende nikamletee nini? Makasi yake. Waona? Lakini katika mazungumzo alisema, can you go and bring for me my scissors? I want to cut my nails. Kwa hiyo hapa mama hajahamisha msimbo, ni sentensi tu moja tayari imejieleza. Sasa huko basi ndiko kuhamisha ndimi. Hata kama ni lugha ya tuseme kwamba ni kitabu cha Kiingereza, ni hadithi ya Kiingereza, lakini kuna mhusika akatumia maneno ya Kiswahili moja kwa moja. Au hata sio lazima tu maneno ya Kiswahili, anaweza kutumia pia maneno ya lafudhi kutokana na labda sehemu anakoishi, sio mwalimu?
Naam.
Labda atumie lugha nyingine ya labda Kifaransa, labda Kibukusu, labda kinini, lakini hiyo sentence yote imeleta maana fulani bila shaka.
Hebu niulize hivi kwa niaba ya mtizamaji kwamba juzi nilienda kule Mombasa kwenye mahakama fulani, wakampa mshukiwa nafasi ya kuzungumza.
Naam.
Alivyokuwa akitamka maneno yake, alikuwa anazungumza Kiswahili lakini kina wingi wa Kiluhya.
Lugha ya nyumba.
Hiyo ni mbinu gani mwalimu?
Bila shaka. Kama hakuwa na kichanganya, wajua hapa inategemea. Kama hakuwa akichanganya changanya Kiswahili na huko huko, basi huko ni kuchanganya ndimi tu. Lakini ikiwa alikuwa anachanganya samani Kiswahili na lugha yake, aidha ya mama samani, aidha ya mama ama ya Kiingereza, kama alikuwa akichanganya changanya kupasha ujumbe, basi huko ni kuchanganya ndimi. Lakini ikiwa alikuwa anatumia tu lugha ya mama, labda kukawa na mtafsiri pale, basi huyo atakuwa amehamisha ndimi, yani anatumia lugha fulani ambayo kimuktadha haistahiki au labda haitaeleweka na watu wengine pale, bila shaka.
Mwalimu, naulizia swali hili kwamba mtu kule Mombasa labda anazungumza Kiswahili, lakini ukifuatilia kile Kiswahili chake kuna Kibukusu ndani. Hiyo ni mbinu gani?
Lafudhi tu.
Aha, lafudhi. Asante, asante.
Nimekupata lafudhi ya bila.
Labda kama kuna mbinu nyingine.
Labda kutajataja tu kwa sababu naona muda nao mwalimu labda atatutajia zile ambazo hatujagusia.
Labda kabla sijataja, ningependa pia kuangazia kidogo kuhusu ule utohozi, na kuna maneno kubalifu ambayo yanafaa kutumika, maneno ambayo yamekubalika kama skuli limekubalika.
Bila shaka, naam.
Naam, labda mwanafunzi akisema kama niletee foni yangu, foni haijakubalika. Kwa hiyo awe makini katika uteuzi wa maneno ya kutumia katika utohozi. Naam. Na labda pia tu katika kule kuchanganya ndimi na kuna kule kuhamisha. Naam, katika kuchanganya ametumia lugha mbili katika labda mawasiliano. Na kuhamisha, amehamisha sheria za lugha hii katika nyingine. Naam, amehamisha msimbo ule. Nilirejest, mambo kama hayo. Na haya mambo haya yakubalika katika uandishi wa insha, alirejest hapo amehamisha. Lakini kuchanganya ametumia Kiswahili na Kiingereza, maneno yale yale vile kutoka kule kwingine.
Bila shaka.
Labda mbinu nyingine ambayo nitaangazia kwa sababu ya muda, methali.
Labda kutaja tu mwalimu.
Naam, kuna methali, kuna sadfa, kuna tabaini na kadhalika.
Naona mwelekezo wetu.
Mbinu zipo nyingi, kwa hiyo mwanafunzi ana kibarua cha kusoma na kutambua mambo hayo yote katika vitabu kwa kuelekezwa na mwalimu.
Bila shaka.
Naam.
Tofauti kati ya mbinu za lugha na mbinu za sanaa ni nini walimu?
Tofauti haipo sana, kwa kuwa unapoangalia mbinu za sanaa kama vile tulivyosema, kuna jazanda, vile vile kuna kinaya, naam, kuna kinaya, kuna taharuki. Kwa hiyo kutokana tu na muda labda tu tungezungumzia hili labda majaliwa Jumamosi ijayo, ili tuweze kuwafaa kindani ndani, maana kuna baadhi ya mbinu za sanaa kama vile sasa ulivyodokeza, kuna kinaya, kuna taharuki, sadfa, Kuna mbinu rejeshi, kisengere mbele, kisengere nyuma, kwa hiyo na kadhalika. Kwa hiyo mbinu hizi labda tutazitanua kindakindaki majaliwa, tuendeleze kipindi kijacho.
Mtazamaji, tumekula dakika za mwelekezi wetu, tunaomba kusepa, lakini kabla hatujaondoka, naomba kuwapa walimu muda wa sekunde za kuhesabu, labda kusema jambo la mwisho. Tuanze na mwalimu.
Na Mwalimu Lisia. Asante. Kwa hivyo tukifikia mwisho, natumai mtazamaji amenufaika, mwanafunzi ambaye anatufuatilia pia amenufaika na mambo haya, na nahimiza tu kwamba tuweze kupenda kusoma zaidi, manake maarifa yanapatikana vitabuni. Unavyoona hapa petu tuna kitabu chetu hapa kizuri, mwisho wake nadhani mwenzangu kaka Fred atatueleza namna ya kupata kitabu kile kizuri. Kwa hivyo tupende kusoma zaidi na mambo yatakuwa sawa. Tukumbatie lugha yetu, lugha ya Kiswahili, tuinadhifishe na mambo yatakuwa sawa.
Naam, bila shaka na mimi kukunja kunja jamvi letu na kupuliza mshumaa wa mwisho, anasema Nelson Mchesia. Nelson Mchesia anasema kwamba kaka, nakupata, msalimu msungu hapa leka sikujua anakijua Kiswahili, basi anajua. Alafu yupo mwandishi mwenza, jamaa ambaye tumechapa naye kazi hapa, anaitwa Mwalimu Yasin Semenyu akiwa na Francis Osieka, wote wanatazama wakiwa maeneo ya Kakamega, wananiambia kwamba kaka Fred, kazi nzuri, aisee, nashukuru. Labda tu kukunjana kunjana jamvi letu, aisee, sema asanteni sana. Unaweza kutafuta nakala hii popote pale ulipo kwa ajili ya kutanua baadhi ya mbinu hizi tulizozielekeza ama tulizowadokezea tu, na majaliwa Jumamosi ijayo tutaendeleza ili tuwafae, tungependa tuachie njiani. Kwa hiyo yote yote nasema asanteni sana. Mwanzo tulianzia kule muda wa saa 1 mpaka sasa hivi tunapuliza tu mshumaa wetu wa mwisho, lakini kabla sijatamatisha, siku zote tu wapo wanaosema kwamba kama wajinga wasingezaliwa basi bidhaa mbofu hazingeuzwa sokoni. Kuwa na Jumamosi njema. Naitwa Mwalimu Kaka Fred wa shule ya Deco Academy. Tukutane Jumamosi ijayo.
Mtazamaji, asante tena zaidi. Mungu akubariki, wanavyosema Wakristo. Mimi nashukuru kwa niaba ya kampuni ya West Media, kwa niaba ya mwelekezi wetu Hiran Mugaisi, kwa niaba ya walimu tunasema asante. Kipindi kama hiki kitakuwepo juma lijalo, Jumamosi, mida kama ya leo. Usiondoke, mwalimu kaka Fredi na wengine watakuwa wanajaajaa hapa kuendeleza kipindi hadi saa 6. Mimi jina ni Mike Maliba, wengi wananijua kama Omusungu wa Baleka. Tukutane baadaye.